Wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 55 hadi 57. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa, jioni hii tunapokesha kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu na ndugu yetu Baba Askofu Anthony Banzi kwa sala na ibada, naomba niwalike katika masifu haya tutafakari neno ambalo tumelisikia kutoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto juu ya kifo. Wapendwa, kwetu sisi binadamu, binadamu tulio wanyonge, binadamu tulio wadhaifu, kifo kinatisha. Kifo hakizoeleki. Pamoja na kwamba kifo kinatisha, kinakaa mbele yetu kama kitu ambacho kinakosesha raha ukikifikiria juu yako wewe mwenyewe, ukikifikiria juu ya mpendwa wako yoyote yule, hasa wale ambao wako wanaugua. Kuna wengine wanaugua sana, kwa katika vitanda vya maumivu, mmeuguza, wakati mwingine mnakata tamaa, lakini naanza kuwa na wasiwasi, unaanza kutishika juu ya uhai wa huyu mpendwa wako. Atakuwepo, tutaendelea kuwa nawe au Mungu atamchukua? Sasa hii ya Mungu atamchukua ni ya mtu mwenye imani, lakini yule mdhaifu kabisa asiye na imani atasema au atapotea. Kwa hivyo kinatisha, hakizoeleki. Ni wachache sana wenye ujasiri juu ya kifo, na hawa ni watu wenye imani. Sasa somo hili kutoka barua ya kwanza kwa Korinto, Paulo anakiweka kifo mbele yake kama mtu au kama kitu, kama hivi tulivyozungumza, mtu mwenye kutisha, kitu chenye kutisha, kitu kinachopotezea watu raha, furaha katika maisha, kitu ambacho kinakosesha watu matumaini, kitu kinacholeta mashaka katika maisha, au mtu anayeleta mashaka katika maisha. Huyu Paulo anaweka mbele yetu hicho kifo na anateta na kifo. Yeye Paulo mtume Anasimama katika nafasi ya wale wenye ujasiri, lakini ujasiri wa imani, ujasiri wa imani, akijua kifo ni nini, lakini mbele yake akijua yeye ni nani na kuna nini, nguvu yake iko wapi. Huyu ndio Mtume Paulo. Sasa tumesikia anaanza kuteta na kifo. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Umeona? Kwa kwake yeye alishona yeye binafsi na alishona watu wake wakati ule. Watu wanahangaika sana juu ya kifo. Watu wanaogopa juu ya kifo. Kifo limekuwa kama zimwi fulani lenye nguvu kweli, kwamba likitokea hilo, upende usipende wewe, hicho kitakumeza tu. Lakini upande mmoja ni kweli, yaani katika mambo yote kifo kipo na ni hakika kabisa. Yaani wewe hakuna mashaka shaka yoyote, kifo kipo, kipo, kipo. Lakini kama tulivyosema, kinasimama kama hilo jitu zimwi fulani hivi, nguvu kabisa, natisha, katisha watu tamaa, kusesha furaha. Sasa Paulo anasimama sasa kama mshauri anayetoa ushauri nasaha kwa wale ambao wako katika hali hiyo, hasa kwa sisi waamini, kuturejesha tusimame na miguu yetu miwili katika imani yetu juu kwanza ya kifo chenyewe, kitambua nafasi yake katika maisha, lakini vile vile juu ya Kristu mshindi dhidi ya kifo. Anaelezea kwanza, anajua nguvu yake kifo iko wapi. Dude hili linalosimama linalotisha watu, anazungumza nalo, anateta, sema wewe, najua kifo wewe, sumu yako iko katika dhambi. Unaona wewe unasimama hapo, ujanja wako wote, nguvu yako, kinachokupa nguvu wewe ni dhambi. Na maana mimi nisipotenda dhambi, wewe kifo wewe hamna lolote, wala sikuogopi chochote. Ina maana mimi nikisimama imara katika imani yangu, wewe dhambi, wewe kifo, wewe usinitishe, huna nguvu dhidi yangu. Lakini akaendelea kutafakarisha hiki kinachotia kiburi kifo, asimame mbele ya watu kama mbabe fulani anayekosesha raha duniani watu hawa, na wakasahau hata yule mwenye nguvu kushinda nguvu zote. Ni nini kinachomtia kifo? Kwanza huyu ni hicho kiburi. Kiburi hicho ni dhambi. Hii dhambi inatoka wapi? Dhambi anasema hupata nguvu yake katika sheria. Sasa Paulo mtume hapa, kama walivyokuwa wengine wakati ule kushika sheria za Mungu, usiposhika sheria za Mungu basi wewe utaumia tu wewe. Sasa hapa anakuja kwenye mambo ya kiroho, anatoka katika mambo haya ya kimwili, kifo cha kimwili. Paulo mtume sasa anatuingiza hapa kutoka kuogopa ogopa haya ya nje, mwili wa mtu kufa na kuoza kaburini, jinsi unavyotisha, anatuleta sasa katika tafakari ya kina, kutafakari kifo kiroho. Sasa sema sumu yake kwanza ni dhambi, na dhambi hiyo hupata nguvu katika sheria. Watu waliogopa sana, ukivunja sheria ya Mungu basi unakufa kifo cha kiroho. Unakufa kifo cha kiroho ambacho kinatisha sana kuliko hata kile cha kimwili. Sasa anatupeleka Paulo mtume tupa ushauri huo na saha, kutuondolea wasiwasi, kutuondolea huo uoga, ili tusimame katika furaha, lakini yeye furaha yetu katika Kristu ambaye ndio mshindi, katika Mungu ambaye ndiye ametuumba sisi kama watoto wake. Anatuambia Paulo mtume, lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu. Kumbe kifo Hakina nguvu na kimekosa nguvu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya ndio tunayotafakari ndugu zangu, watu wa imani, katika mafumbo makuu ya wokovu wetu, kwamba Kristu aliyezaliwa tuliyemsherehekea siku mbili tatu zilizopita, neno aliyefanyika mwili hata akakaa kwetu, alikuja kwa kazi moja tu, yaani kumkomboa mwanadamu, kumtoa mwanadamu katika udhaifu wote, na hasa udhaifu mkubwa huu wa dhambi, dhambi na mauti, dhambi inayoleta kifo cha kiroho, dhambi inayosababisha mauti, yaani yule mwanadamu kupotea, kufutika. Mungu hakupenda hivyo kwamba mwanadamu afutike mbele ya uso wake, bali alipenda kumwokoa mwanadamu asipotee katika dhambi, akaishia kutouona uso wake Mwenyezi Mungu. Hivyo alifanyika mwili akakaa kwetu, akatueleza, akatuongoza katika njia ya Mungu, akatuelekeza katika ile sheria ya kiroho ya Mwenyezi Mungu ikae ndani ya mioyo yetu. Amekuwa kipatanisho chetu baina yetu sisi na Mungu muumba wetu, Mungu aliye Baba yetu, kwamba tu wakosefu, lakini yeye daima anasimama, anaturejesha kwa Baba. Anajua kwamba tu dhaifu, tunaanguka mara kwa mara, na kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukasimama tukamwelekea huyu Mungu na Mungu akatupokea, lakini ni nguvu yake Yesu Kristu, Roho wake, kwamba tunamkaribisha ndani ya mioyo yetu, ndiye ambaye anatuondoa katika dhambi, anatuondoa katika uchafu wa dhambi, anatutakasa, anatuondoa katika yale matope ya dhambi, na anatunyanyua tena, tunakuwa viumbe safi, watoto safi tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa jinsi hiyo kwamba basi mauti, kifo kile cha kiroho hakitatupata, cha kimwili kipo. Hiyo ni hakika kabisa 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 katika maisha, na hakitorokwi, hakitorokwi. Hicho cha mwili kipo, lakini kwa jinsi hii anavyotufundisha Paulo mtume, tunajua kwamba kumbe maana yake ni kwamba hiki kinatukumbusha sisi tulio udongo, sisi tulio wadhaifu, nguvu yetu siku zote iwe ni yule ambaye ametuumba, iwe ni yule ambaye ametukomboa na kutuweka mikononi mwa Baba wa mbinguni, tuishi naye milele, kwamba uko uzima baada ya uzima huu tunaoishi hapa, uko mwili wa utukufu baada ya mwili wetu huu kuharibika. Mfano wake ni mwili wa Kristu mwenyewe ambaye aliteswa akafa. Lakini Kristu huyu alifufuka kutuonyesha sisi kwamba ndio njia yetu, tutafufuka, lakini tufuate njia yake tangu mwanzo kadri vile alivyotufundisha. Amekaa na sisi na kila siku yuko pamoja na sisi katika neno lake, katika sakramenti takatifu, tunaposali na tunapotenda matendo mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yuko pamoja nasi, anatushika mkono, tunatembea naye. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuogopa kwa sababu tunaye Kristu pamoja nasi. Sasa mbele yetu yuko mwenzetu ambaye ametangulia, anayetufanya tutafakari mambo haya jioni hii ya leo, Baba Anthony Banzi. Tunaamini alimpenda Kristu, amekuwa ni mwana wa Mungu na amemtumikia Kristu kwa moyo wake wote, akampenda Kristu kwa roho yake yote. Aliwapenda watu wake. Banzi aliwapenda watu wake, alimpenda Mungu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mnyofu. Kiuliza unyofu, unyofu, wanaofahamu Baba Banzi wanafahamu hivyo, alikuwa ni mnyofu. Alionekana kweli mtoto wa Mungu, nyenyekevu, pole, baba aliyekuwa amejawa na fadhila ya uvumilivu pia, uvumilivu wa hali ya juu sana katika maisha ya kawaida ya kila siku, kazi zake ngumu hapa na pale, Mahusiano hapa na pale, lakini vile vile hata yale ambayo yalimsibu ndani ya mwili na roho yake kama maumivu yoyote ambayo angekupata wewe rohoni na mwilini mwako, unayafahamu ukali wake. Huyu baba aliyavumilia. Hakuwa mrahisi ambaye ya kuonyesha kulalamika, kumlalamikia Mungu, kulalamikia watu, hata siku moja aanze kulalama nyinyi, mimi nazungumza. Wakati mwingine ni baba, watoto wanaweza wakamkosea utii, na akaliona hilo wazi kwamba hapa jamaa hawa hawanitii, hawa wanangu hawanitii, lakini hata siku moja sio mtu kulalamika. Ataeleza vizuri kabisa, kwa upole vizuri kabisa, atakanya vizuri kabisa, na atatumia kila njia. Na Mungu alimbariki kweli, alimbariki kweli. Na Banzi, Baba Antoni huyu Matias Banzi alikuwa ni baba msamehevu, baba msamehevu. Alipenda kuvuta hata kile kilichopotea pana pale, kwa sababu binadamu ni wanaishi wawili wawili, kuna kugongana hapa na pale. Ni baba, watoto hapa na pale wanaweza huku na huku, lakini hata siku moja hakupenda hata mmoja apotee kutoka katika mikono yake ya ubaba, kutoka katika mikono yake ya uchungaji. Alikusanya, ubakie tu mwenyewe kutoona huo upendo, uvumilivu wake, ubaba wake, uchungaji wake. Alifanya haya yote, alifanya haya yote. Lakini kama binadamu alisikia maumivu, alisikia uchungu, umeona. Naamini haya yote alikuwa anamwelekea Mwenyezi Mungu, na hata katika maumivu yake haya ya mwisho ya mwili, katika ugonjwa wake, kwa kweli hata ulipokuwa ukiangalia uso wake, ndio ukimwona amenyong'onyea, ujue hapo ni magumu, ni magumu kuweza kuzungumza sawa sawa, lakini alikuwa mtu mwenye kutia watu matumaini. Kwa hivi naamini baba alikitafakari kifo, alikitafakari kifo tena muda mrefu, alikitafakari kifo hata pale kilipokuwa karibu, alikitafakari sana. Kwake yeye hakukiweka mbele kama kitu kinachotisha. Yeye alishaanza kuzungumza nacho, wewe ushindi wako wapi? Sumu yako iko wapi? Unajua tu ni dhambi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu aliweza kumwongoza hatua kwa hatua katika dakika zake za mwisho, katika dakika zake za mwisho. Mungu aliziona zile fadhila, akamshika mkono mpaka dakika ya mwisho. Baba hakupinga amri ya Mwenyezi Mungu, bali alikuwa ni mtii na akasema, ndiyo Bwana, niko hapa sasa, wewe umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu nimeshauona ule wokovu ambao uliweka tayari, ushawatayarishia watu wote. Kwa hivyo ndivyo ninavyoamini mimi na ndivyo ambavyo mimi naalika pia. Basi tuendelee, kila mmoja ana namna zake, lakini sio vibaya tukaiga wenzetu ambao wanatangulia, lakini kubwa tuendelee kumsihi Mwenyezi Mungu, sababu alikuwa binadamu, tusisahau haya, alikuwa ni binadamu. Pamoja na hayo basi madoa madoa yalikuwepo, lakini tunaamini kwamba kwa sababu alipata na huduma zote, sakramenti zote, alipata maandalizi yote, basi tunaamini Mwenyezi Mungu atampokea, atamsamehe hayo madoa madoa ambayo yalikuwa yamebaki, na hivi atajalia kile ambacho alimwahidia yeye binafsi, alimwahidia yeye kama muumini. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuendelee sasa na masifu yetu. Waonyeshe upendo wako na huruma yako Bwana, uwapatie pumziko la milele. Unakuja kutawala wazima na wafu pia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Simame wote.
Wote Baba watakuja kwangu, nami kamwe sitamfukuzia mbali yule anayekuja kwangu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha. Hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi. Akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema. Matajiri amewaacha mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidi wazee wetu.
Ambaye anatupatia tumaini kwamba miili yetu inayokabiliwa na mauti itabadilika na kuwa kama mwili wake wa utukufu.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulimfufua rafiki yako Lazaro kutoka wafu, wajalie uzima na utukufu waamini waliofariki dunia, waliokombolewa kwa damu yako azizi.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Mwokozi mwenye huruma, ulifuta machozi yote ulipomrudishia yule mjane wa Naini mwana wa pekee. Wafariji wale wanaolia kwa kufiwa na wapenzi wao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Kristo mkombozi wetu, angamiza utawala wa dhambi katika miili yetu inayopaswa kufa. Utujalie tusipokee mshahara wa mauti, bali tupokee zawadi ya uzima wa milele.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Kristo Mwokozi wetu, watazame wale wanaoishi bila matumaini na hawakujui wewe, wawezeshe kuamini juu ya ufufuko na juu ya maisha ya ulimwengu ujao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Ulimwezesha kuona yule mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, na ukayafungua macho ya imani yake. Wafunulie uso wako marehemu ambao hawajauona utukufu wako.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Bwana, uwe na huruma juu yetu wakati tunayaacha makao haya ya duniani, utayarishie makao ya milele huko mbinguni.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu. Sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu Mungu Baba yetu, ambaye kwa kifo na ufufuko wa mwanao sisi tumekombolewa, ndiwe utukufu wa waamini wako na uzima wa watakatifu wako. Umrehemu mtumishi wako Askofu Anthony Mathias Banzi, na kama vile alivyoonyesha imani yake katika fumbo la ufufuko wetu, hivyo hivyo ajipatie furaha ya milele. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Wapendwa waombolezaji, kwanza nitambue uwepo wa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Nitambue uwepo wa Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi. Nitambue uwepo wa maaskofu wakuu wote na maaskofu wote wa majimbo walioko hapa. Nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa. Nitambue vile vile uwepo wa mkuu wa wilaya. Naomba niseme itifaki imezingatiwa. Tunatambua uwepo wa kila mmoja wetu kati yetu.
Ifuatayo ni ratiba yetu inavyoendelea. Baada ya sala, baada ya masifu yetu haya, sala baada ya masifu yetu haya, baraka baada ya masifu yetu haya, kutafuata sala za maombolezo. Kwanza wote wanaalikwa kwenye maombolezo, lakini wakiongozwa na Legio Maria. Hiyo ni saa 3, saa 5 mpaka saa 6 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji ni watawa. Saa 6 mpaka saa 7 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji ni viwawa. Saa 7 mpaka saa 8 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji ni karismatiki. Saa 8 mpaka saa 9 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji ni makatekista. Saa 9 mpaka saa 10 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji ni WAWATA na mama washauri jema. Saa 10 mpaka saa 11 sala za maombolezo zinaendelea. Wote waongozaji wanaume wa Katoliki na Kolping. Saa 11 mpaka saa 12, hii itakuwa ni alfajiri, tuseme saa 12 ni misa takatifu. Misa hii ni kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya kazi mbalimbali huko nje kwa ajili ya msiba huu. Misa hiyo wanaalikwa pia wote waombolezaji. Waongozaji ni kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Majani Mapana na kwaya ya Amboni. Hiyo ni mwisho wa tarehe 28. Tunamalizia na misa saa 12 kamili asubuhi au alfajiri. Tarehe 29 saa 1 mpaka saa 1:30 chai, ukumbi wa Pope Paul wa pili, maaskofu wote. Saa 1:30 hiyo hiyo, saa 1 mpaka saa 1:30 hiyo hiyo chai, viwanja vya Mtakatifu Antoni wa Padua, wageni kutoka nje ya Tanga. Saa 1:30 hadi saa 3:35 kutoa heshima za mwisho na kutoa rambirambi hapa kanisani. Hapa ni kwa wale hasa walioko hapa kanisani, ni wote. Saa 3:35 hadi saa 3:50 maandalizi ya misa takatifu, kukaa kanisani na maeneo yaliyoandaliwa wote. Saa 4 asubuhi, saa 4 asubuhi, nikimaanisha saa 4 kamili, misa takatifu ya maziko ya baba yetu, kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua, yani hapa kanisani tulipo wote. Mengine basi tutaambizana hapo kesho. Asanteni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba wengine tuketi. Wahashamu baba askofu watatoa heshima zao za mwisho. Karibuni mababa askofu. Wanakwaya karibu.
Sasa ilikuwa ifuate mapadre, lakini basi niombe mkuu wetu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, kwa sababu ninazozifahamu mimi, basi wao alafu baadaye mapadre. Karibu mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya na wasaidizi wako, karibu. Kishapo watafuata mapadre na baadaye watafuata watawa. Karibu. Wanakwaya, karibu.
Naam, mtazamaji wa Facebook, basi hadi kufikia hapa ndio tunafika mwisho wa masifu yetu ya jioni, ambapo hivi punde umeweza kuona mahashamu baba askofu wakipita kutoa heshima zao za mwisho, na bado watu mbalimbali wataendelea kutoa heshima zao za mwisho kupitia hapa katika kanisa hili la Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki Tanga. Na si tuseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu Godfrey Mahonge, Rafael Stefano Mushi, Judith Haule pamoja na mwenzangu, basi niseme asante kwa namna ya pekee ambapo mmeweza kushiriki nasi katika kuhakikisha kwamba unafuatilia matangazo haya mpaka tunafika mwisho. Mimi naitwa Francis Beatus Mbugu, tutakutana pale saa 4 kamili asubuhi kesho katika ibada ya misa takatifu ambayo pia itarushwa moja kwa moja Radio Maria Tanzania pamoja na hapa hapa live Facebook. Niseme asante, nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia matangazo haya, endelea kupenda Radio Maria, endelea kuiwezesha kwa mchango wako, basi tunaweza kufanikisha yote yakafanyika kwa uzuri. Asante na jioni njema.